Nzuri, sijui wewe.
Alhamdulillah. Basi
Hongera na pole kwa siku ya leo.
mimi sina pole, mimi nasema ni hongera tu.
Hauna pole kwa nini wakati wapinzani leo wameondoka na ushindi wa goli 1-0?
Ni kweli ameondoka na ushindi wa goli 1-0, lakini ukitizama Young African ambayo iliunganika miaka mitatu, ukichukua Simba ambayo imeunganika ndani ya mwezi mmoja, Young African walikuwa wanatafuta mpira kwa tochi na walikuwa wanaomba mpira uishe, wanajua Simba muda wote anaweza kurudisha goli.
Yanga hao.
Yanga hao. Sasa Simba watapokuwa zaidi ya miezi mitatu tu, Simba itakuwa ni tishio na Simba ndio itakuwa mabingwa wa nchi hii 2024 2025. Utake usitake, Simba ni mabingwa
2024, 2025.
25. Kwa sababu
Ni kipi, kitu gani haswa kinakuaminisha zaidi kwamba Simba ndo watakuwa mabingwa msimu ujao? Msimu huu.
tuna kikosi kizuri, tuna vijana wenye hari, wanakaba, wana kasi, wanafungua. Eh bwana, unajua kabisa nini wanatafuta. Na hapo wana muunganiko wa mwezi mmoja tu, na Yanga wana muunganiko wa miaka mitatu. Tofautisha miaka mitatu na mwezi mmoja, Young African pale wanatafuta mpira kwa tochi. Sasa Simba kikaza zaidi ya miezi miwili au miezi mitatu itakuwaje? Ndio maana nakwambia Simba atakuwa mabingwa wa nchi hii 2024 2025. Tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri vijana ambao bado wanacheza mpira hata miaka mitatu hata miaka minne mbele. Alafu tuna gokipa mzuri, maana ameumia gokipa wetu yule, lakini amekuja gokipa mwingine ambao hata yule wa kwanza tunasema bora alivyoumia, huyu tumempata sasa hivi ni bora zaidi. Ndio maana nasema kuumia kwake tumepata manufaa mengine kuliko yule.
Bora alivyoumia.
Kwa hiyo nina imani Simba watakuwa ni mabingwa nchi bila tatizo lolote.
Na huenda wakachukua Cup Federation Cup msimu.
Yaani wanachukua hiyo, tunachukua na hata hii kombe la shirikisho tunaingia, hii kombe la shirikisho tunaingia. Simba atutoke robo finali. Simba tutafika nusu finali au tutafika finali, unataka usitake. Naomba unirekodi vizuri, alafu utanitafuta utakwambia mzee ananiambia kweli. Simba mwaka huu watakuwa ni mabingwa la kombe la shirikisho.
Mashabiki wa Simba baada ya kutajwa kikosi cha kwanza pale watakaocheza, mlionekana kwamba kama hamna furaha, hamkuwa na imani na wachezaji wenu. Sababu ilikuwa ni nini?
Hakuna. Sisi kuna imani tu wote pale. Kwa sababu wengi walikuwa pale ni vijana waliingia, tumechukua zamani tumeweka wanne tu. Lakini baadaye tukabidi tubadilishe vile vile tuwaingize watu sasa vijana wanaweza kukimbiza watu. Na umewaona pale Yanga ulimi umewatoka. Tumenyimwa penalty pale.
Mmenyimwa penalty.
Kabisa. Ile dakika mwisho tumenyimwa penalty pale. Endapo kama Young African watatumia marefa hivi basi mabingwa wao, lakini kama refa hii watatumia haki, wallahi na hapa Yanga mwaka huu hachukui ubingwa.
Watani wanasema kwamba refari alikuwa upande wenu ndio alikuwa anapendelea, mmenyimwa goli lao.
Hakuna, hakuna. Angapi penalty ya mwisho ile nani? Lakini ile pale. Penalty dhahiri kabisa sekunde ya mwisho ile. Lakini refa kabalance pia kutoka Young African wachukue nafasi huko, ataona kila kombe la jamii nani la Ngao Sani wao wanafungwa. Kwa hawakutaka na mwaka huu katika Ngao Sani vile vile Young African wapoteze. Walitaka Yanga ingao warudishe, na hii ndio kombe lao la mwisho nakwambia, hawachukui kombe chochote.
Hii ndio ya mwisho.
Hawachukui hii ngao ya Sani ndio kombe lao lilichukua Yanga mwisho. Ubingwa tunachukua sisi na kombe la Azam tunachukua sisi. Haina upinganizi kabisa.